Hit Gangsta.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale waliokuwa kanisani. Unaposikia Best Voice unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JayCNews. Usitamani ndoa ukarudi na talaka wewe. CEO utapata habari yako siku ya leo ndani ya JayCNews. Niko na Mr. Lee. Inakuwaje bro? Kwema kabisa.
Safi mzee, shwari kabisa.
Big up sana bro.
Ya, asante sana.
Tuanze na sifa tatu ambazo Mr. Lee anazifanya asubuhi akiamka.
Sifa tatu. Ya kwanza mbele ya yote namwomba Mwenyezi Mungu kuniamsha salama, nipatia pumzi, kunionyesha tena ingine siku.
Nice.
Ya pili, nakojoa, naenda chooni nakojoa, nikitoka kukojoa napiga mswaki mzee.
Mr. Lee ni mtu gani kwenye entertainment ya Buja Flavor?
Mr. Lee ni mwanamuziki, tena mwanamuziki anayejitoa na kufanya vizuri.
Kitu gani ambacho Mr. Lee hapendi kwenye maisha yake?
Sipendi stress kabisa.
Eti. Mara ya mwisho kuazika ilikuwa lini Mr. Lee?
Kukwazika, unajua binadamu tunashinda tunakwazika, lakini kikubwa ukikwazika samehe.
Mr. Lee, tarehe 1 mwezi wa 5 imeweza kuonekana rasmi video yako ya Umuhwi kwenye channel ya JC Productions, lakini haikuweza kufunguka kwa maana imeonekana umeblock kwamba utakuja kuiachilia tarehe 2 mida ya saa 12 jioni. Kwa nini imekuwa hivyo Mr. Lee?
Ya, unajua mambo ya network inakuwa inakwama kwama, unaweza ukawaahidi nitaiposti tarehe 2, kisha unaiposti na inakuzingua ile tarehe 2. Nikaamua kuiposti tarehe 1 kwa sababu ene tarehe 2 yani ishaenda iko vizuri, na wafanzi wangu msiwaangushi kwa sababu mmekuwa nimewaitia muda mrefu kama nitawapa kitu kizuri.
Nice. Kuna baadhi ya song zako nyingi tofauti umeanzia na Destiny mpaka hivi sasa unafikia kwenye Umuhwi. Ni hatua kubwa ambayo unazidi kuendea hemo.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka ufanyie video tena ndani ya JC Productions?
Unajua JC ni kampuni nzuri, inatumika vizuri, imeshakuwa na jina hapa mjini, inajulikana sana. Ndio nikaamua nijibrand kwenye JC kwa msawa nisaidie na mimi vitu virefu sana.
Na kwa nini Mr. Lee tukiangalia music yako nyingi iko kwenye channel yako ya YouTube ambayo ni Mr. Lee, ila mpaka sasa umeamua kuchukua Umuhwi na kuupload kwenye channel ya JC Productions.
Yeah.
Kitu gani ambacho umetaka kutengeneza kwa fans wako?
Ya, unajua JC Production, yani mimi kuchukua video yangu kuipost haina noma sana kwa sababu na hii video kusema itoke, wao wenyewe ndio wametumika, audio wametumikia pale. Kwa hiyo sioni ubaya mimi kukamata video yangu kuiposti kwa channel yao.
Nice.
Ya, kwa sababu wamenisaidia sana na yo.
Director video tumeona kama ni all black, kama sisi tunavyojaribu kuangalia video yako ina baadhi ya vipengele vingi sana. Kwa nini Mr. Lee umechukulia video ikafanywa sehemu moja mwanzo mwisho? Ni kitu gani ambacho umetaka kutengeneza kwenye industry?
Sio lazima nifanane na wengine kama fulani nimeshutia hapa na mimi Mr. Lee nishutia hapa. Ndio tunafaa vile vile vitu vya kufanana every day. Ifo muziki wa Buja uwe na utofauti fulani.
Tangu umeachia nyimbo yako tarehe 2 mwezi wa 5 na mpaka saa hii tarehe 6 vile, ni kitu gani ambacho umehitaji kutengeneza hapa kati sasa?
Ya, mipango ni mingi sana. Na mipango mingi sana. Acha tumuombe tu Mungu azidi kutupatia uhai kwa sababu kikubwa ni uhai. Yaani nikikuwa na nguvu nitatumika vitu vingi.
Nice.
Siwezi nikawaahidi nifanye hiki afu kesho ifike ni humu nisitimize, nitaonekana Mungu.
Mwaka 2020 Mr. Lee ana mpango gani kwenye entertainment yake ya music?
Mipango ni mingi sana. Mingi sana. Tatumika na naahidi wafanzi wangu sintowaangusha, watazidi kuniona hapa na hapa, hapa na hapa.
Kuna msanii fulani wa Pamoja anaitwa Mr. Sat-B ama Satura Mabafre Magonde kwenye jina lake maarufu.
Yeah.
Na tukisikia Umuhwi kuna voice nyingi sana ama kuna rhythm nyingi ambayo umekuwa kama una meze huyo jamaa. Ni kitu gani ambacho umetaka kutengeneza kwa kuchukua sauti ya Mr. Satura Mabafre?
Yeah. Mi sauti yangu mimi naimba kama Mr. Lee, siimbi kama Sat-B. Sat-B ni Sat-B na Mr. Lee ni Mr. Lee.
Hivi ni kumaanisha na Sat-B, neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia azidi kutia ndani nguvu, muziki ufike mbali. Yeah.
Msanii gani wa Burundi ambao unahitaji siku moja mje mfanyie featuring Mr. Lee?
Ni wengi sana na wahitaji sana. Ni kama wote, muda ukiniruhusu nitafanya nao. Yeah.
Tumeona Umuhwi tayari, Umuhwi tumeshaiacha. Kuna nyingine project ya music ambayo uko unaandaa ama kuna mkataba gani kati ya wewe na JC kabla ya kuuploadiwa music yao kwenye channel yao? Ni kitu gani ambacho kiko kati yenu mwe na JC Productions?
Nishakwambia kama mwanzo JC ni kama Watu wananisaidia, wananisapoti, ya wadhamini wananisapoti, ndio maana napenda kufanyia kazi kwenye JC.
Wadhamini.
Tena ni watu wanaweza kazi. Ya ukitumika nao hauwezi ukafeli kabisa, mimi najua.
Director ni All Black.
Ya.
Asilimia ngapi unampatia kwa director hapa kwetu Buja?
Anaweza sana, Oli Black ni mkali. Ni mkali sana, ni mnyama zaidi mzee. Unanikumbusha Oli Black.
Mr. Lee, tukiachana entertainment ya music twende kwenye maisha yako ya kawaida.
Namkubali sana. Ya.
Kitu gani ambacho umeona kama tayari umeshafaidi kwenye music?
Music ningali natafuta sijapata, ndio maana kwa huu muda unaniona hapa, unaniona natumika sana, sijafika. Kwa sababu nikijiona kama nishafika na ndo kufeli yote. Ya, ningali napambana.
Umuhwi, kwa nini umeamua kuipatia title ya music kuwa ni Umuhwi?
Yaani kitika, yaani mwanamke anapenda kitika sana. Upeke unajua.
Inaonekana music yako kwenye mabano fulani. Hauhisi kama kutokana na hiyo neno Umuhwi watu watajifikiri tofauti sana?
Watajifikiria tofauti kivyake, ila mimi kivyangu mimi najua kama nimeimba kitika. Ya kitika cha kawaida, si unajua kitika.
Usiku wa leo kuamkia kesho utaachia video yako. Mambo matatu ambayo ni lazima kwanza watazame kwenye video yako ili video yako iweze kuwa sawa.
Sio mambo matatu tu. Video yangu yani ni kali kinyama kabisa. Na mwana ataitazama hata ona kama niko najitapa kwa muda. Ya, na mwanabisha ingie YouTube angalie mzee. Kitu kimekata.
Rasmi kabisa nadhani acha tuchukue time nzuri ya kuweza kuangalia music ya Mr. Lee ambayo inajulikana kwenye jina la Umuhwi. Imeweza kuingia katika YouTube ya JC Production, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5, lakini imeweza kuonekana rasmi kuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5. Nadhani tumesimuliwa mengi sana na Mr. Lee ni kwa nini video hiyo imepata kuchukua power play ya kwa hivyo tarehe 2.
Yeah. It's your boy John Jen, producer.
JC Productions. Senorita, naguhaye ibyanje vyose, mama sita, mu rukundo urabaruta, urangumiriza ibanga mu mahigwe mu magogwa, umvyuzukura vyose uranyihanganira. Oh baby girl, je nkunda ukuntu twenga, nkunda ukuntu utamba, sweet girl. Whoa. Napenda unavyopanda shuka panda shuka, che cha chi cho che de da di do do de.
Yeah. Baby, I'm ready to go. Ready to go in heaven. Shorty, right now we are safe. Give me some more. Twerk for me one time. I'm a bit of gunga. Wind up your booty, girl. Right now.
Mr. Lee, video yako tumuone kwa fresh. Kidogo tungeweza kuzungumzia mambo ya hapa na pale kutokana na uchumi wa kampuni, aidha uchumi wa jina la Mr.
Yeah.
Lee umeanzia wapi na mpaka sasa unafikia wapi?
Jina ni Mr. Lee, unajua mimi naitwa Levin Irakoze. Sasa Mr. ni Mr. Lee. Kiufupi ndio hivyo. Watu wakakuwa wanapenda kuniita Lee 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 Lee. Mwisho nikajiita mtie, nikafanya tia tuweko Mr. Kafina kwa sasa Mr. Lee.
Mr. Lee, kabla ya wewe kuingia studio, watu watatu ambao unapaswa kwanza kuongea nao kisha ndio uingie studio kufanya record. Inakuwa na watu gani?
Kitu gani? Watu ambao naishi nao nyumbani. Ya, naongea na mamangu, wadada zangu na rafiki yangu. Ndio John Jane producer. Ya, yani rafiki yangu na ni producer wangu.
Kitu gani kikosekana kwenye music yako Mr. Lee kabisa hawezi akachia music yake itoke?
Kitu gani kosekana kwenye music? Ya, kikubwa ni promo mzee. Ya, promo. So kufa kutoa muziki haujui nitaupeleka vipi, nitajibrand vipi, kusema ufike mbali wa ujui. Unaweza ukautoa unakubakilia eko muziki hautafika mbali.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kwa YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production. Behind camera Irumva Eme Elize. CEO, utapata habari yako. Nimekuwa na Mr. Lee ndani ya mjengo mkubwa wa JC Production katika news ambayo inajulikana kwenye jina la JayCNews. Asante sana Mr. Lee.
Ya, nashukuru pia kaka.
Akapela basi.
Akunda umuhwi awufate nka gita, awagazi utunuki buhoro, amazi kurya ndamwigisha ikirundi, kuva mu wa mbere gushika minuza,
A I U O E.
Hapo hapo Mr. Lee. Kwa nini umeamua kuchukua chorus ukaipatia A I U O E? Ni kitu gani ambacho unaenda kutengeneza hapo?
Ya, yani nichotaka kumaanisha anapenda kitika akishika kama gita, unasikia, akiparaze akimenye polepole, kikimenyeka yani akile, akishamaliza kukila namfundisha sasa, so unasikia tu I U ya.
A I U O E. Asante sana behind camera ni Irumba MLZ, tunapiga leo kimekuwa na Mr. Lee ndani ya mjengo mkubwa wa JC Production kwenye channel ya JC.